Na hii taifa la Kenya kwa sasa mambo mabaya inafanyika, siasa imechanganyikiwa. Juzi kuna vijana walifanya maandamano, wakafanya maandamano, tukaona ODM imeingia ndani ya serikali. Sisi tunaomba ndugu zetu wa ODM, tunawaomba watoto wa ODM, mumekaribishwa kuingia kwa serikali, mumeingia kwa serikali, ingia kwa hiyo serikali na mikono miguu miwili. Wacha kuweka mguu mmoja kwa upinzani, ingine ndani ya serikali. Mambo haifanywi namna hiyo. Huwezi kuwa ndani ya serikali na ukuwe kiongozi ya upinzani, haiwezekani. ODM kaa ndani huko. Makosa kama itafanyika, tutakutana 2027, mjibu pia nyinyi. Hapana kwenda kujificha huko, itafika 2027 mnaanza kusema, "Oh, tujaribu kusaidia Ruto ikakuwa ngumu, nini nini," mnatoroka na kurudi pande hii. Hatutakaribisha nyinyi. Kaa huko na mfanyie Wakenya kazi, ama namna gani? Alafu wakati mambo yanakuwa colored mnatoroka, kaa huko. Tumeelewana watu wetu? Wakae huko, sisi tukae pande hii ingine ya upinzani, ama namna gani? Na tunataka hata katika bunge kiongozi ya upinzani asikuwe mtu ya ODM. Because you cannot oversight your own government. Ama namna gani? Wacha tukue tu waungwana. Hata Mheshimiwa Raila anajua. Tukipigana mambo ya vyama vingi, alikuwa anajua tunatafuta demokrasia. Kukua kwa upinzani sio makosa. Kukua kwa serikali sio makosa. Hata wenye wako na upinzani wanang'ang'ana kuingia kwa serikali. Ama namna gani? Kuunda serikali. Nyinyi mmefunguliwa kadirisha, mmeingia ndani ya serikali, ingia ndani ya serikali. Ingia ndani ya serikali. Na mkae ndani ya serikali. Si ndio? Maana hii ni UDA ODM government. Hakuna mambo ya nusu nusu. Kama kuna mtu hajawaambia, hao watu wa ODM wako na maloya. Hao maloya kwani wanajua mambo ya petition peke yake? Wanatakana wa advise mzee Raila ambaye ni kiongozi wetu ya Azimio kwamba wakati ODM imeenda kwa UDA huko ndani, sasa imekuwa UDA, ODM, ANC, Ford Kenya, wote wako huko. Ama namna gani? Sisi wengine tuko pande hii, tunafanya oversight. Lakini kutuambia ati sisi tuko ndani ya serikali, tena tuko nje, hiyo maneno hiyo hapana. Kaa wapi? Huwezi kuwa ati usiku wewe unakula na wale, si ndio? Alafu mchana wakati tunalia njaa unalia na sisi. Ai, biashara hiyo. Hiyo biashara tunasema nini? Inaitwa politics of dishonesty, ambayo sisi hatutaki. Kama mmefanya kura, UDA imeshinda, wacha UDA pambane na serikali, si ndio? Ukiingia huko, kaa huko. Sisi wengine wacha tungoje 2027, si ndio? Kujaribu ama namna gani? Hiyo ndio sisi tunataka bwana, hatutaki kudanganya.